Wadogo zetu tunawaasa. Usafi zingatieni, mazingira yatunzeni, wadogo zetu tunawaasa. Hongera,
Hongera walimu wetu, hongera walezi wetu, malengo yetu yametimia.
hongera, malengo Hongera,
Hongera walimu wetu, hongera walezi wetu, malengo yetu yametimia.
hongera, malengo Hongera,
Hongera walimu wetu, hongera walezi wetu, malengo yetu yametimia.
hongera, malengo Sasa kwenu juu ya tunu zetu za taifa.
Value is something that is important and worth.
Tunu ni kitu cha muhimu na chenye thamani.
Our national values are important and worth things that are respected by our nation.
Tunu za taifa letu ni vitu ambavyo ni vya muhimu na vyenye thamani kubwa katika taifa letu.
Our national values are
Tunu za taifa letu ni pamoja na
peace and stability,
amani na utulivu,
unity and solidarity,
umoja na mshikamano,
dignity and fraternity,
utu na heshima,
socialism,
ujamaa,
patriotism and Kiswahili language.
Uzalendo pamoja na lugha ya Kiswahili.
Every citizen should know and respect our national values because
Kila mwananchi anapaswa kuzitambua na kuziheshimu tunu za taifa letu kwa sababu
they emphasize togetherness,
zinasisitiza mshikamano,
they promote peace,
zinadumisha amani,
they remind us to be patriot,
zinatukumbusha kuwa wazalendo kwa taifa letu,
they are against tribalism.
Zinapinga ukabila.
Thank you very much for your attention.
Asanteni sana.
I'm going to mention parts of the body: hair, eyes, nose, mouth, stomach, shoulder, ear, stomach, knees, leg, toes, leg, toes. Thank you for listening me.
Unapata picha nzuri, sio kusogea pale.
Afternoon, my fellow pupils.
Hapo, eh?
My name is Asa Jackson Gunda, Nursery 1 class. My class teacher is Madam Neema. Today I go to mission for everybody. Hair, ears, eyes, nose, mouth, fingers, arm, knee, leg, toes, stomach, chest, knees.
Mtoto wa Jaki.
Thanks for listening me.
Noma.
My class teacher name is Madam Neema. Nursery 1 class. My class teacher name, my name is Jovian. Hair, nose, arm, shoulder, stomach, knees, leg. Thank you for listening to me.
Nursery class is Madam Neema. Now I'm going to mention functions of the parts of the body. Shoulders, eyes, hairs, eyes, ears, nose, mouth, face, stomach, shoulders, knees, legs, fingers, Good afternoon, everyone.
Good afternoon. How are you?
I'm fine. My name is Jaden J. Komaya. I'm Nursery 1 class. My class teacher name is Madam Neema. Now I'm going to mention function of part of the body. Eyes used to see, nose used to smell, mouth used for talking, ear used for hearing, hands used for touching, leg used for walking. Thank you for listening me. Shall protect people.
I might want to be an engineer
or a pilot. I shall fly aeroplane.
Go.
So many jobs I might choose. I shall study hard to reach my goal.
The President, the Vice President, and Prime Minister. Thank you.
The President. The current President of the United Republic of Tanzania is Dr. Samia Suluhu Hassan. She is the first female president to rule Tanzania. Duties of the President. President is the head of the government. President is the commander-in-chief in the nation. President has the power to appoint various leaders such as district and regional commissioners, Chief Justice, Attorney General, and the Chief Secretary. President Samia Suluhu Hassan is promoting much the division of education in our country through facilitating the improvement of education infrastructure. Thank you.
Vice President. Vice President is the principal assistant to the President of United Republic of Tanzania. The current Vice President of United Republic of Tanzania is Dr. Philip Isdor Mpango. Duties of Vice President. Vice President is a president. He performs all duties of the president when the president is out of the country. He is in charge of all duties of president. Vice President perform all duties assigned by the president. Thank you.
The Prime Minister. The Prime Minister is appointed by the President and approved by the Parliament through votes. The current Prime Minister of the United Republic of Tanzania is Kassim Majaliwa. Duties of the Prime Minister. The Prime Minister is the supervisor of all government activities. The Prime Minister is the head of all government activities in the Parliament. Thank you.
Minister of Education. Minister of Education is appointed by the President of the United Republic of Tanzania. The current Minister of Education is known as Adolf Mkenda. Duties of Minister of Education: to oversee policy development for education, to in charge all education matter in our country, and to present before the Parliament the budget of the Ministry of Education. Thank you.
Thank you for listening us. 7 years taller and stronger and brighter. One Closer to be the best that can be. Thank you for helping us. 7 years older, 7 years wiser, 7 years taller and stronger and brighter. One step closer to be the best that can be. Thank you for helping us. You are light away. We have come to say goodbye. We have come to say goodbye. You are like a burning bright. Knowledge is a guiding light. Happy graduation day. We have come to say goodbye. We have come to say goodbye. We have come to say goodbye. 7 years older, 7 years wiser, 7 years taller and stronger and brighter. One step closer to be the best that can be. Thank you for helping us. 7 years older, 7 years wiser, 7 years taller. Graduation day. We have come to say goodbye. We have come to say goodbye. You are like a burning bright. Knowledge is a guiding light. Happy graduation day. We have come to say goodbye. We have come to say goodbye. We have come to say goodbye.
Ni wanafunzi wa darasa la pili na la tatu. Tumewaletea ujumbe, na ujumbe huu unahusu elimu. Hodi hodi uwanjani, twaingia uwanjani, machache tuyabaini, tulionayo kichwani. Elimu kitu muhimu, tena nguzo duniani. Elimu shikilieni kwa manufaa ya baadaye. Mwaka 2017 shuleni mliingia, sio kwa miaka 5 mwezi mmoja umesalia. Leo mtaagana, kiwizara imetimia. Elimu shikilieni kwa manufaa ya baadaye. Elimu mliyoipata mwende mkiendeleze, jamii mtaikuta, nyie mkaelimishe, vunjeni ule ukuta na ujinga utoweke. Elimu shikilieni kwa manufaa ya baadaye.
Kumaliza kwenu leo usiwe mwisho kwenu. Kusoma kwa maendeleo, pigania haki yenu. Elimu haina mwisho, tunawaasa wenzenu. Elimu shikilieni kwa manufaa ya baadaye.
Masomo mmemaliza, nyumbani mwaelekea, kumbukeni kutimiza, nguvu kuimarisheni. Hizi ndio wosia, anasa mziepuke. Elimu shikilieni kwa manufaa ya baadaye. Tunawaasa wazazi, elimu enezeni, wasomesheni watoto elimu ya sekondari, wafike hadi vyuoni, tuwapate marais. Elimu shikilieni kwa manufaa ya baadaye. Pongezi nyingi za dhati kwa walimu na walezi kwa kuwalea vizuri hadi leo wahitimu. Hakika mwastahili kwa malezi mliyopata. Elimu shikilieni kwa manufaa ya baadaye. 16 kichwani, tuondoka uwanjani, yanatutoka machozi kwa kutuacha wenzenu. Kuzuia hatuwezi, wizara imeamua. Elimu shikilieni kwa manufaa ya baadaye.
Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto, haki yetu tupatie patie, shuleni tupelekeni lekeni, shuleni tujiende, tusibaki mitaani, urithi tufurahie raie, hizo siku za usoni usoni, elimu Izingatiwe, haki ya sisi watoto. Haki yetu ni elimu, elimu. Wazazi zingatieni, tieni, ni swala la muhimu. Walezi changamkeni, bure msingi elimu, elimu. Walezi tusikieni, kieni, elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Tupelekeni awali awali, tusome hadi vidato vidato, tutakapofika mbali tutapata na vipato, tutaepuka ukuli ukuli na ajira za mkato mkato. Elimu izingayapata ya kupanua akili akili, umasikini kukata. Kuwa imefikia fikia, kalamu na malizia lizia, watoto kutupatia elimu ya Tanzania. Hata na Ulaya Ulaya Ulaya, Mungu akitujalia jalia, elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto.